Kiongozi wa upinzani Urusi Alexei Navalny amefungwa kwa siku 15 jela na kutozwa faini ya dola 350. Alikabiliwa na mashtaka ya kuongoza maandamano ya kuipinga serikali pamoja na rushwa. Zaidi ya wafuasi wake 1,000 walikamatwa na kutiwa kizuizini. Serikali iliyaita maandamano hayo kuwa ni uchokozi dhidi yake na kukataa wito wa Marekani na Umoja wa Ulaya kuwaachia wanaoshikiliwa. Nchini Ujerumani, chama kinachoongoza serikali cha CDU kimeshinda uchaguzi wa jimbo la Saarland. Ushindi huo ni asilimia 5 zaidi ya chaguzi zilizopita. Chama mshirika wa SPD kimepata chini ya asilimia 30. Matokeo hayo yanachukuliwa kama kipimo cha uchaguzi mkuu mwezi Septemba. Wafanyakazi sita wa misaada wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini wameuawa. Walivamiwa walipokuwa wanatoka mji mkuu Juba kuelekea eneo la Pibo lililoko mashariki. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo vimesababisha mauaji ya maelfu na mamilioni wakikimbia makazi. Nchini Uganda, shirika la afya duniani WHO limezindua mkakati wa kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Vyandarua vya kuzuia mbu 2015 vimetolewa. Mpango huo unalenga kumaliza malaria ifikapo mwaka 2030 na kukabili mbu ambao ni sugu kwa dawa za kuua wadudu. Chui weupe ambao ni nadra duniani wamezaliwa katika bustani ya kutunza wanyama nchini Poland. Chui hao wawili wa kike na wawili wa kiume wanaendelea vizuri chini ya ulinzi wa mama yao Safran.